Taarifa tano, tuelekee kule kanda ya Ziwa ambapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wilayani Ukerewe mkoani Mwanza yametakiwa kutatua changamoto zinazoikabili jamii ikiwemo kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya. Taarifa zaidi na Moses Matthew.
Wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza inahitaji wastani wa kati ya chupa 36,000 hadi 40 za damu salama kwa mwaka, lakini kiasi kinachopatikana ni chupa 20,000 pekee. Sababu za kuwepo kwa mahitaji makubwa ya damu salama wilayani Ukerewe zinabainishwa na mratibu wa damu salama wilayani humo, Sospita Lugembe.
Wenyeji wengi wanaoga ziwani. Wanapooga ziwani wanapata minyoo wa kichocho. Kuna kichocho cha mkojo na kichocho cha tumbo. Hii kichocho cha tumbo wanapopata, wanapata hypertension, portal hypertension kwa kitaalamu. Manake ni pressure ya tumbo. Manake ni kwamba wale wadudu wakishakaa ndani wanaharibu figo, wanaharibu ini pamoja na spleen. Hivyo basi kwa muda unavyozidi kukaa kwa muda mrefu, kuna madhara yanakuja kutokea. Anaweza kaharisha au kaitapikiwa damu. Kwa kufanya hivyo, upungufu wa damu unapatikana sana kwa wenyeji.
Uhaba wa zaidi ya chupa 16,000 za damu salama unaokabili wilaya ya Ukerewe umewalazimu baadhi ya wadau wa sekta ya afya kuanzisha shirika lisilo la kiserikali la Ukerewe Development Initiatives UDI.
Lengo letu kuu ni kuiwezesha jamii kuweza kupata elimu mbalimbali juu ya masuala ya uhamasishaji jamii kuhusiana na masuala ya damu salama. Tutahusika pia na masuala ya kutoa elimu juu ya hedhi salama. Tutahusika pia kuifikia jamii kwenye masuala ya maji, kilimo, umwagiliaji na kadhalika.
Kwa ukichangia damu utatuwezesha sisi kwenye akiba yetu ya damu tutakuwa tuna damu nyingi. Pindi mama atakapokuwa amekuja mjamzito, hana ndugu, hana jamaa au mtu yote ambaye amepata ajali, basi tunaweza tukamchangia. Kule kwa Mungu utakuwa umepata nini? Thawabu nyingi.
Taasisi hiyo imezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe, Kanali Dennis Mwila.
Wananchi wetu wanahitaji mambo mengi sana. Hawahitaji tu interventions za afya, wanahitaji interventions katika traditional security threats za kuweza kuelimisha, wanahitaji interventions za kuweza kuboresha afya zao kama mnavyofanya, wanahitaji interventions za kuwafundisha uzalishaji. Na bahati nzuri tuko katika leki sisi, asilimia kubwa ya wilaya yetu ni ziwa, kwa hiyo waweze kupata samaki wawafuge kwenye vizimba hizo zote. Lakini katika contemporary security threat, environmental degradation inatakiwa ichukuliwe hatua.
Wadau mbalimbali waliohudhuria uzinduzi wa asasi ya UDI wakiwemo wanafunzi wa shule sekondari Bukongo pamoja na wanachuo cha Kiislamu cha Al Jazeera wamechangia chupa 50 za damu salama.
Cha kwanza, kutoa damu ni muhimu kwa sababu unaokoa maisha ya mama pamoja na mtoto.
Ukihuisha nafsi ya mtu mmoja ni kama vile umehuisha watu wote katika ulimwengu.
Kutoka wilayani Ukerewe, Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Naam, asante sana Moses Matthew, tumepata vyema taarifa hizo za harakati za mapinduzi katika sekta ya afya hapa nchini Tanzania, ambao ni jukumu letu sote kuchangia damu. Damu haina mbadala, na nakumbuka tushakuwa na kampeni ya mwezi hapa inahusu swala la damu, mwenyekiti pamoja na Chawe na Chigo.
Haya.